Ya kubwa kabisa ni kwamba kesho tutarajia kuwa na mchezo wetu mwingine wa kombe la FA na itakuwa ni nusu fainali kati ya Azam Football Club na wenyeji wa mchezo, timu ya Simba. Of course kisoka ni mchezo mgumu na Simba kwa nyuma tayari tumeifunga zaidi ya mara mbili, kwa hiyo itakuwa imekuja ikijiandaa kuhakikisha kwamba inacheza na inataka kufanya vizuri katika mchezo huo. Lakini sisi kama Azam Football Club tunachoamini kwamba mchezo wa mpira ni maandalizi. Kwa hiyo tuna maandalizi mazuri, maandalizi yanaendelea na tunaingia camp muda mrefu. Ni matumaini yetu kwamba wachezaji wanafahamu umuhimu wa mchezo huu wa kesho dhidi ya Simba, na niseme tu bado hatujapata achievement kwenye mashindano hayo kwa mwaka huu. Endapo tutafanikiwa kushinda kesho na kufikia hatua ya fainali, naweza kusema sasa tumefika hatua ambayo tulikuwa tunaitarajia, lakini kwa sasa hapa tulipo bado hatujafanya achievement mpaka Mungu akijalia tushinde mchezo wa kesho, ndio tunasema sasa tunaingia hatua ya mwisho na muhimu sana, kwa maana hatua hiyo ambayo inafuata ya fainali ni do or die. Kwa hiyo tutapigana kadri ya uwezo wetu katika mchezo wa kesho kuhakikisha kwamba kwanza tunaweka rekodi yetu ya kuifunga Simba katika uwanja wa Taifa baada ya kuwafunga katika mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu. Tumekutana katika raundi ya pili, lakini tuliwafunga Zanzibar vile vile, na vile vile ushindi wa aina yote wa kesho maana yake utazidi kutupa sisi nguvu ya kwenda kupambana katika hatua ya fainali ambayo inafuata. Azam tunafahamu uzuri wa mashindano haya ya FA Cup, kwa maana kwamba tumeshiriki mwaka jana katika mashindano haya na tukaweza kuwakilisha nchi katika mashindano ya kombe la FA, lakini bahati mbaya tumetolewa katika msimu huu mapema na tumerudi tunajipanga upya kuhakikisha kwamba tuweke mikakati, turejee kwanza, alafu tuweke mikakati ya kuja na nguvu mpya kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye michuano ya Afrika lakini tukiwa na nguvu zaidi ya kupambana. Ya wengi wanauliza majeruhi, sisi tuna nini, Boko, wachezaji wote sasa ni wazima na wamefanya mazoezi na wenzao kama kawaida, lakini kucheza au kutocheza kwa Boko ni benchi la ufundi ndio lenye maamuzi, kwa maana ya chief coach na assistants wake. Wao ndio wana maamuzi kwamba aanze, awe benchi ataingia baadaye au asicheze. Hayo ni maamuzi ya mwalimu wa timu, lakini so far ni kwamba amefanya mazoezi vizuri na anaendelea vizuri. Lakini sisi tuna hazina kubwa kama Azam Football Club. Tuna wachezaji kama kina Shabani Idi, kina Masudi Abdalla, bado vijana wadogo na wana uwezo mkubwa. Kila mtu anafahamu uwezo wa Shabani Idi. Kwa hiyo tunadhani kwamba atazidi kuwaongezea nguvu wale wakubwa ambao amewakuta kwenye timu kutokana na uwezo ambao Shabani sasa hivi anauonyesha kwenye timu na jinsi gani mwalimu tayari ameshampa majukumu ya kuweza kucheza na kupambana. Kipindi chote hichi Boko acheze katika namba yake, Shabani amekuwa ndo anawakilisha kwenye namba hiyo na amekuwa akifanya vizuri kwa maana ya kuweza kutupatia magoli uwanjani. Kwa hiyo tuna hazina kubwa na tunasema tuko tayari kupambana na Simba Sports Club katika mchezo unaofuata wa kesho, lakini kuwaomba tu waamuzi wa mchezo wa kesho kufuata sheria 17 za soka na kuhakikisha kwamba mchezo wa mpira unakuwa burudani. Sisi kama Azam Football Club tunaamini waamuzi ni professional. Kwa hiyo kama ni professional, ni taaluma yao, basi waitumie taaluma vizuri ili atakayefungwa asilete manunguniko manunguniko, akubali kufungwa na akubali kwamba amezidiwa katika mchezo huo na kupoteza mchezo huo. Kwa niseme tu kwamba tuko vizuri, mashabiki wetu wa Azam Football Club na mashabiki wengine wa soka waje kwa wingi uwanjani kuangalia mchezo huo ambao uta mashiko makubwa. Nadhani kwamba nusu finali ziko mbili, Arusha na Mwanza na Dar es Salaam. Kwa hiyo wa Dar es Salaam waje kwa wingi na tunaomba support ya Watanzania ambao wanaamini kwamba Azam ni mkombozi wa soka kwa hapa nchini.